Tukija kwenye swala la kifedha, labda tuseme kwamba wao wanasema hivyo, siwezi jua wakati wamemkamata yule mtuhumiwa, labda ni fedha ambayo aliitoa wakati anapanda kule. Lakini ukija kwenye hesabu ya gunia 190, ukipiga hiyo hela,
Kijana Elisha Msabaha, pacha wa Elia Msabaha, ambaye amefariki dunia baada ya kuuawa na mtu aliyefahamika kwa jina la Halfani Mbilinyi na kisha kuufukia mwili wake chini. Elisha ameliomba jeshi la polisi kuendelea pia kufanya uchunguzi, ikiwemo kuwakamata watu wengine ambao huenda wanahusika na tuhuma za mauaji wa pacha wake, na kusema kwamba sio rahisi kwa Mbilinyi kumuua peke yake kutokana na kijana huyo alishawahi kupitia mafunzo mbalimbali ya kiaskari.
alianza na mgambo, akatoka mgambo, akaingia Suma, alikaa Suma kama miaka 8 hivi.
Ikumbukwe kwamba jeshi la polisi mkoani Njombe lilitoa taarifa ya kifo cha Mbilinyi kwa kusema kuwa askari walimpiga risasi baada ya wao wakati wanampeleka eneo alipotupa simu ya marehemu alitaka kukimbia, ndipo askari walipiga risasi na kifo chake kutokea. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe na kushare.
Fupi naitwa ndugu Elisha Juma Msabaha, ndugu wa marehemu Elia Juma Msabaha. Baada ya kupokea taarifa hizi za msiba wa Halfan John Mbilinyi, tunaweza kusema pia kwa ndugu ambao waliweza kupiga goti na kuwaomba wananchi waangalie juu ya jambo lile. Kweli haikuwa jambo rahisi kwa watu kulipokea lile jambo, maana ni mtu ambaye wanasema walimuona, alikaa pale, alikuwa ni kijana wa kila mtu, alicheka na kila mtu, kwa hiyo hawakupendezwa na kile kitendo. Tunashukuru kwa vyote, kwa lote lililotokea. Sisi pia tumempumzisha ndugu yetu salama, Mungu ni mwema. Yeah. Kwa mimi naweza kusema ndio nilikuwa nafahamu, yeye ndo alinipigia simu na kuniambia kwamba nataka nielekee wiki hii hapa itakapoanza kuelekea tena maeneo ya Mbeya. Licha ya kuwa kuniambia kama anaenda Ipelele, ila aliniambia nafuata mzigo. Kauli yetu sisi huwa tunatumia wewe, nafuata mzigo chap chap, naende nikachukue mzigo, nije nirudi Dar niendeleze issue. Nikamwambia tu sawa. Kwa hiyo nilimuuliza una shilingi ngapi? Kauli ilikuwa ni ile, bro, nina kiasi kidogo cha fedha kama milioni 9. Kwa hiyo hapo nikamwambia inatosha, akaniambia ndio inatosha, ila sio sana. Hivyo aliweza kuniambia na shida na milioni 2. Nikamwambia sawa, ngoja tuangalie kama nitapiga hizi route zangu, niangalie kama nitakuwa nayo, nitakupea. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinihitaji nimuongezee fedha. Kwa hiyo nikamwambia kwa muda huu sina hela kukuongezea. Ila alikuwa na shilingi milioni 9. Lakini sio milioni 9 peke yake, ila ni hela ambayo aliniambia ndio hiyo anao kwa muda ule. Tukija kwenye swala la kifedha, labda tuseme kwamba wao wanasema hivyo, siwezi jua wakati wamemkamata yule mtuhumiwa, labda ni fedha ambayo aliitoa wakati anapanda kule. Lakini ukija kwenye hesabu ya gunia 190, ukipiga hiyo hela, kumbuka unaenda kijijini, ni mtu unaenda kufanya manunuzi, huwezi ukajua utaenda, yani lazima alitoa zaidi ya hiyo fedha. Ila kuna kitu tunaita report statement bank. Report statement bank ndio kitu ambacho kinaweza kikaongea yote haya. Wao wanaweza kutoa zile report statement bank, maana pia ni jeshi la polisi, wana mkono mrefu. Wao ni polisi, wanaweza kufanya, hatuwalaumu, walifanya kazi yao, walinisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Maana hiyo issue nikisema ningesimama peke yangu, no, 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 nisingeweza. Ila sio kama nakomalia kwenye upande wa fedha, hapana. Sio ya kwangu. Hapana, ndugu yangu aliacha watoto. Sawa. Kwa hiyo ni haki yao. Baba yao alikuwa ana fight kwa ajili ya familia yake. Sio kama alikuwa ana fight yeye mwenyewe. Hapana. Ni mtu ambaye alikuwa ana fight kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo hii naangalia ni kwa upande wa watoto ambao wanakuwa. Je, wanakuja, utaambia tu hela ilienda hivi au utaambia tu baba yenu alienda hivi na hivi. Ni kitu ambacho hakipo. Hata wao wenyewe wakija wakikaa wakiangalia baba yao kweli nilizungumza, nikiangalia ni haki ya baba yao na aliniambia, inakuwa ni well. Hata nikisema tutaenda kufungua jalada, ni jalada ambalo lilishafunguliwa. Polisi kwa wakati walituambia tusubiri kwa muda, kile ambacho kitakuwa kimetokea watatujulisha. Kwa hiyo tutakaa mwezi mmoja, alafu then tutaenda kwenda nao kuwasikiliza ni nini ambacho kimetokea. Maana kule walisema mtuhumiwa alikuwa na fedha ambazo alienda kulipia benki, pia alisema fedha nyingine alienda kununua mashamba, yani milioni 4 ukanunue mashamba, ukalipe benki, ulikuwa unadaiwa kiasi gani cha pesa. Ni kitu ambacho pia kiingia akilini. Kwa hiyo siwezi kujua, mimi siwezi kujua, ila naweza tu kusema sawa, tutaenda ambacho takikuta hicho hicho, ila tu vile ambavyo vinamhusu ndugu yangu nipewe.
Vile vinavyomuhusu. Sihitaji vingi, ila nahitaji tu kama nguo zake na vitu vyake ambavyo vilikuwa tumeviacha pale. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya kwake. Ya, ipo wazi ambapo naweza kusema kwamba kwa mtu mmoja siku zote huwezi ukamuua mtu peke yake. Yaani ndio kuna ile fight, nyoka sijui nini. Wakati hata pia namkagua ndugu yangu Elia, hakuwa amevimba shingo, hapana. Kweli alikuwa ameumia tu, labda kweli ni kwenye sehemu ya kichwa. Mbilinyi ndio kweli ana ukweli wote, lakini hii kazi asingeweza kuifanya peke yake. Kwa usiku mmoja umuue mtu ukachimbe shimo aingie akilini, ni ngumu. Pale kulikuwa tulipofika kijijini, kuna baadhi ya watu ilisemekana waliokimbia, walikuwa wako wawili, akiwemo mjomba wake na rafiki yao ambaye pia ni wa pale pale. Kwa hiyo ni watu ambao sikujua walielekea wapi na siwezi ila labda polisi wana mkono mrefu, wanaweza pia wakafanya research na kuangalia. Maana kwa Elia mimi naweza kusema kwamba ni mtu ambaye alipitia mafunzo ya Suma JKT. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa yuko very tough. Ukiangalia picha zake za nyuma na za kwangu ni watu wawili ambao tuna utofauti kidogo. Yeye alikuwa ni ana mwili kidogo. Kwa hiyo alikuwa ni tough. Tough, ukishasema tough, yani mtu ambaye alikuwa hata kufight ni mtu ambaye amepitia mafunzo, ana uwezo. Kwa mafunzo huko nyuma kawaida tu alianza na mgambo kabla hujapitia kwenye jeshi la Tanzania, pia unajua lazima upitie kwenye mgambo. Kwa hiyo alianza na mgambo, akatoka mgambo, akaingia Suma, alikaa Suma kama miaka 8 hivi. Yaani alikaa Suma muda mrefu sana. Alikaa Suma Shinyanga. Amekaa Suma Shinyanga kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo ndo akanifuata eneo ya Mbeya kule wakati nafanya kwenye Golden Mining, ndo nikafanya naye kwenye uchimbaji kwa muda. Yeye hakukaa sana. Alikaa mwaka mmoja na nusu. Kwa sababu mimi kule nimekaa miaka 5. Mtu ambaye nimekaa kwenye machimbo kule muda mrefu sana. Kwa mimi pia nimeona ni sahihi, ila siwezi kujua ndani ya mioyo yao. Naweza ukawa wamefanya tu, yani kufanya tu as kuonyesha tu mgomo mgomo, lakini unawekeaje watu mgomo wa kuzika, unaambiwa wakupe faini. Wanasikia walisema wamewekea faini, kwa hiyo walitaka wawalipe ndo wazike au yani kitu ambacho kuna muda ukiangalia kwa tamaduni zetu za Tanzania ni vitu ambavyo hawawezi jua tamaduni zao walivyojiwekea. Na pia kutuambia wanatuomba msamaha kwenye media, wanapajua nyumbani ni watu ambao tunaishi kwenye nyumba zetu. Kutuomba radhi, kutuambia samanini ndugu wale wa marehemu kutoka Arusha. Tuna kwetu. Sisi tunawakaribisha muda wote. Sisi ni watu wa amani, ni watu wa upendo. Sisi tumelelewa kwenye mazingira ya kidini. Kwetu sisi ni watu tunamcha Mungu, tunamshukuru Mungu katika kila jambo. Napenda kusema kwamba nashukuru jeshi la polisi kwa pale tulipokuwa tunapambana. Uongozi kutoka Dar es Salaam, kutoka Mara, wote mlikuwa mnanisaidia, kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma. Afande wote kweli nawashukuru. Pale Makete kulikuwa na askari ambao walikuwa kweli wananisaidia sana kupitia njia ambazo kwa kweli ilikuwa haikuwa rahisi. Namshukuru, nawashukuru sana kwa kweli. Haikuwa njia rahisi sana. Ni Mungu kweli amefanya. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi waliangalia hili swala kwa njia kubwa sana. Tuendelee na upelelezi. Upelelezi bado unaendelea. Huyu mtu kama bado kule tunahitaji watu warudi kwenda kufanya biashara, lazima tukafanye inspection. Tukaangalie hichi kitu ni kitu cha namna gani, ni kitu cha kujiendeleza au kama wale familia ukiangalia pale kwa upande wa sehemu ambayo walimfikia Elia ni barabarani. Ile sehemu ni barabarani. Ingekupo kwenye korongo, mashimo ambayo yako ya kujificha sana kwa muda mrefu ni sawa, ila ni sehemu ambayo iko very place. Je, unawaruhusu wafanyabiashara wengine kama Watanzania wanaenda, mwisho wa siku tunaanza kulaumu mtu kapotea, mtu kapotea. Kama hivi tumekaa sisi siku 29 na hatujamuona mtu. Tunakaa katika njia gani? Tulikuwa tunawaomba jeshi la polisi wakaendelee kufanya msako wa kuangalia, je, situation na vitu kama vile inakuwaje, kuwaje, inatokea vipi.